Sasa hivi hao wakishaleta michoro kila kitu hapa, sisi tutalifunga hili soko, tutahamishia sehemu nyingine, kama ni humo center au wapi, tutajiazima sehemu ili hapa tupakwangue, tufunge taa, tufunge nini, tuchore vizuri michoro, kila mtu arudi sehemu yake aliyokuwa amefanya nini, anafanyia biashara. Ndio plan. Umeelewa vizuri? Kwa sababu tukilitengeneza vizuri watakuja watu wengine ambao hawakuwepo wakataka kuingilia. Mimi najua, mimi sinishahamisha, mimi sinihamisha kutoka kule nikawaleta hapa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kwanza tunajua litakuwa ni kubwa, litakuwa inaweza kuingiza watu wengine, lakini wale waliokuwepo kwanza wapate hizo sehemu nzuri nzuri ambazo wao walikuwa wanazitaka, alafu hao watu wengine ambao hawakuwepo ndio maana nikasema viongozi wenu wa soko hapa tutakaa nao na wafanyabiashara, tutafanya kikao kwa pamoja ili tukubaliane namna bora ya kuweza kufanya. Lakini soko hili halitaki kujibana hivi, soko linataka lifike huko ili kuwe na njia za watu wa kupita, lakini watu wa kufanya pia kununua vitu. Mtu akishanunua anatoka, anapitia nyuma, anaondoka, kuliko mtu akishanunua tena anaanza kuhangaika namna ya kutoka sokoni. Lakini pia hizo njia tatu, hiyo, hiyo na ile, zote hizo tutazifungua. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaweza kana anafanyia biashara kule, mwingine anafanyia biashara huku, zote hizo tutaka tuzitengeneze.